Bwana mwanamichezo wa Rick Media, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko KB Pixel, mtu bingwa kweli kweli ambaye afanya picha inaonekana inang'aa, inakuwa poa kabisa. Bwana, karibu tuzungumze mambo ya michezo. Niko na shabiki wa Simba Mandala ambaye niko naye studio hapa. Tupate kuzungumza naye wakati huu ambao stories za dabi zimekuwa juu kweli kweli. Tuliwasikia wazee wa Young Africans jana wakitema nyongo. Tumsikie leo shabiki wa Simba anazungumza nini. Bwana Mandala, uko vizuri?
Mimi niko vizuri na afya tele, nimekuja Rick Media nyumbani hapa, upepo mkubwa full.
Karibu sana. Nyumbani.
Sisi wageni rasmi kama sisi ndo tunaitwa humu.
Ndo mnaitwa huko.
Huu huwezi kumuita Baraka Menkwa humu, huwezi ukamuita. Hawezi kuja. Tunakuja sisi mashabiki ambao tuna taarifa yetu kama sisi. Yeah.
Umeenjoy?
Mimi na enjoy tu mdogo wangu Rick, niambie.
Safi, mambo yanasemaje?
Mambo fresh.
Uko vizuri?
Yeah.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
15 kinapigwa kipigwi?
15 dabi lazima ichezwe. Na bwana Sostenes itabidi hili liwe onyo kwa nyinyi waandishi pamoja na vyombo vya habari kuepuka kuingia katika mtego wa Young Africans. Unajua Yanga wanatafuta mtu wa kufa naye. Ushawahi kumuona mwizi anapigwa afu anatafuta mtu wa kufa naye? Ndio Yanga. Kwa hiyo nyinyi wanatafuta wanahabari mfe wote. Tunapoongelea bodi ya ligi tunaongelea serikali kama mjui labda. Unapoongelea TFF unaongelea serikali labda kama mjui. Kwa nini tunasema serikali? Serikali kuna wizara inaitwa Wizara ya Michezo. Wizara ya Michezo kuna waziri wa michezo na naibu waziri pia yupo katibu mkuu. Hiyo ndio Wizara ya Michezo. Wizara ya Michezo ndio unakutana kwenye kategori zake, ndio unakutana mpaka TFF pia ipo. Kwa hiyo TFF ipo chini ya nini? Ya serikali. Unapoongelea Tanzania unaongelea Simba na Yanga upande wa mpira, si ndio? Unapoongelea mechi kubwa ni dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo serikali yenyewe haitamani kuona hizi vurugu zinaendelea. Serikali yenyewe inatamani dabi ichezwe, si ndio? Kwa hiyo naiona Young Africans inazidi kuangamiza au kuja kuwaingiza nyinyi katika mtego. Jana tunaona wazee wanatoa onyo au warning, wanasema eti hataki kuona vyombo vya habari vina brand kwamba dabi tarehe 15 ya Simba na Yanga, hataki kuona Yanga ikiwekwa katika logo, si ndio hivyo? Ni kuikosea adabu sekta ya habari. Yaani wazee wa Yanga wamekosea adabu sekta ya habari. Wazee wa Yanga wananyima haki ya habari. Kumbukeni wanaopanga ratiba ya ligi kuu sio Yanga wala sio Simba. Nyinyi waandishi hamtaki kuisikiliza Yanga wala Simba. Nyinyi kazi yenu ni kuangalia ratiba ya ligi kuu imekaaje, fixture, si ndio?
Yeah.
Fixture imetoka, dabi inaonekana tarehe 15. Na nichukue hii fursa labda niwakumbushe viongozi wa Yanga au Ally Kamwe au Engineer Hersi wakaangalie mkataba wao waliosaini kati ya wao na bodi ya ligi katika mechi wanazocheza. Kuna mechi 30. Ila katika zile mechi 30 na tarehe zimepangwa, lakini kuna kanuni ipo, kuna kipengele kipo kinatambua kuna uahirishaji wa mechi au mechi kubadilika kutokana na matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo kubadilika kwa mechi sio sababu kutokuwa na mechi. Yaani kubadilika kwa mechi tarehe 8 sio sababu ya kutochezwa mechi.
Mechi tarehe 8 kwa nini ilibadilishwa?
Swali zuri. Mechi tarehe 8 ilibadilishwa kutokana na barua ya Simba Sports Club. Labda watu wengi wanashindwa kuelewa. Naona watu wanavumisha, oh, nimesikiliza watu ambao kidogo brain zao ziko chini. Wanakwambia oh, barua ya Simba ipo vingine na bodi ya ligi wamegairisha mechi kwa vingine. Wanashindwa kuelewa. Bodi ya ligi wamegairisha mechi kupitia barua ya Simba. Na ukisoma barua ya Simba iko kipengele cha uvunjifu wa amani kipo. Simba hajakieleza kiundani lakini kipo. Simba amesema tumekuja kuvamiwa na mabaunsa wa Yanga. Si ndio? Hatuwezi kushiriki mechi mpaka tujue watu wametumwa na nani. Bodi ya ligi wanakuja wanakwambia tumegundua kuna uvunjifu wa nini? Wa amani. Wewe unataka uvunjifu wa amani aina gani uambiwe? Wale waliozuia basi la Simba unawajua? Au Yanga wanawajua kina nani wale? Kama wanabisha kama hamna uvunjifu wa amani, waliozuia basi la Simba tarehe 8 mnawajua? Basi tuleteeni.
Kwa sababu walizuiwa ilibidi wasicheze mechi.
Si ndio uvunjifu wa amani? Sasa nataka uvunjifu wa amani upi? She, wanataka uvunjifu wa amani gani? Wewe unakuja kufanya mazoezi kikanuni. Unakuta watu wamezuia geti, watu wasiojulikana. Nani? Uvunjifu wa amani unataka uvunjiwe ni mtu auliwe? Ndio ujue amani imevunjwa. Basi linakuja Tafsiri sahihi ya uvunjifu wa amani, kuzuiliwa Simba kwenda kucheza kufanya nini? Mazoezi. Watu wale mnawajua, wewe nyinyi mnawajua wale watu waliozuia basi la Simba. Wanahoji chengine. Kwa hiyo Simba amelizika na nini mpaka amekubali haraka haraka, wamesema hawezi kucheza dabi. Ndio hoja yao wenyewe ya msingi wanaongelea hiyo. Wanataka wajue hoja. Simba walilizika ile siku ile ile baada ya mechi kugairishwa kwamba bodi ya ligi na TFF wamesikia kilio chao. Simba papa walilizika. Kwa hiyo hata kama mechi ingechezwa kesho Simba ingelizika. Siku ile ile baada ya bodi ya ligi kuwasikiliza Simba na kugairisha mechi ile tarehe 8 saa 7 mchana, Simba walilizika kwa sababu wamesikilizwa. Si ndio? Kwa hiyo kuna hoja nyingine tuziangalie. Sosi, Rick Media ni media kubwa. Inatakiwa tutoe elimu shule, watu waelewe. Lazima shule hapa ipite. Unajua hawa wazee tunaochekea sisi, watu wanashindwa kuelewa. Wazee wa Simba na Yanga maisha yao yote ili yaende hizi klabu ziwe na mgogoro, kama mjui labda. Ukitaka kuamini hilo, wazee hawawezi kuwaona mpaka kipindi cha ugomvi. Hata Simba yenyewe kuna wazee wanainukaga. Kuna mzee mmoja alikujaga alichezea Simba, unamkumbuka? Una ugomvi kipindi cha amani wakuti.
Kwamba wazee wanaibuka wakati wa ugomvi tu.
Yani ili uelewe, timu ikiwa katika focus nzuri inafanya vizuri, wazee wanakuwaga wanaga amani, wanajua hakuna posho. Ili posho zipatikane, ugomvi. Tafsiri sahihi, waangalie Yanga walioshikilia kidete liswani wazee. Press jana simetwa press. Hatukumuona Ally Kamwe anafanya jogging na kwenda kwenye press. Hujamuona juzi, hujamuona juzi anafanya mazoezi.
Lakini Yanga hawajatangaza press ya jana.
Sawa kutangaza press ya jana. Tamko lile tamko limetoka tamko la timu gani?
Wazee wa Yanga.
Tamko la timu gani mpaka sasa hivi?
Tamko la kwamba wacheze mechi.
Yaani tamko lilotoka jana wazee kipindi wanaongea pale, tamko la timu gani?
Ni wazee wa Yanga.
Sio wazee wa Yanga, tamko la Yanga.
Ni tamko la wazee.
Kwa hiyo sio Yanga ile tamka.
Wale ni wazee wa Yanga.
Kwa sio Yanga kwa hiyo.
Au pale kulikuwa na kiongozi wa Yanga.
Ndio maana nimeuliza swali.
Ngoja, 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 ngoja. Kwenye wale wazee kuna mmoja ambaye ni kiongozi wa Yanga.
Sawa. Ndio maana umejibu vizuri sasa hapo. Ndio ujue kwamba uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi haukugoma mechi.
Uongozi wa Yanga haujagoma mechi bado.
Uongozi wa Yanga ikupeleka barua yote bodi ya ligi kugomea nini? Mechi. Kama hujui, uongozi wa Yanga unaandaa dabi. Kama hujui,
Hivi Mandala, hii dabi mnaitaka kweli au mnapiga kidede tu kwa sababu Yanga amesema acheze?
Sikiliza, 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 sose sikiliza.
Mnamtaka kweli Yanga?
Maisha yote Tanzania, Simba na Yanga waogopani.
Lakini Simba kwenye mechi 10 kashinda mechi moja tu.
Hata Simba afungwe mechi 500 na Yanga mfululizo, amuogopi Yanga. Kwa sababu ukifungwa unakuwa na hasira na kumfunge mechi inayofuata.
Sasa mbona Simba hafanyi hivyo, huwa anafungwa yeye mfululizo tu?
Narudia.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Ukifungwa mechi moja unapata hasira ya kumfunga yeye kwenye mechi inayofuata.
Inayofuata.
Mbona Simba kafungwa mechi mfululizo na
Hapa ni swala la kuogopana. Nimekwambiaje Yanga na Simba waogopani. Hata ikitokea Simba kafungwa labda mechi 100 mfululizo hawezi kumuogopa Yanga. Hata Yanga afungwe mechi 200 na Simba hawezi kumuogopa Simba. Hata Simba ikiwa haina wachezaji kwa wamejaa tu machizi wote timu nzima, amuogope Yanga. Hata siku moja haogopani, hizi timu haziogopani. Simba hawezi kumuogopa Yanga na wala Yanga hawezi kumuogopa Simba.
Mbona nyinyi mnasema hii ya Yanga kusema hachezi ni anamuogopa Mpanzu?
Si maneno ya kishabiki. Haya ni maneno ya kishabiki, lakini Simba na Yanga haogopani.
Ni
Yaani Simba na Yanga haogopani. Narudia Sostenes. Yanga wawe makini na wale wazee. Yanga wawe makini na nani? Wale wazee.
wazee
Wale wazee wanakuja kuharibu timu yao. Wazee wanashupalia hatuchezi, si ukileta timu. Hebu msikilize yule mzee alichokiongea. Mzee anakwambia kwamba kama kuna kiongozi atapeleka timu, mlango huu hapa. Unajua tafsiri yake?
waondoke.
Tafsiri unajua? Kama kuna kiongozi ataipeleka timu, mlango huu. Kiongozi mkuu wa Yanga nani?
Engineer Hersi.
Engineer Hersi. Kwa akili yako, serikali inataka dabi ichezwe haitaki? Swali rahisi kwa akili yako. Basi nikusaidie kujibu kama uwezi. Serikali inataka dabi ichezwe kwa sababu dabi taswira ya mpira Tanzania, taswira ya nchi, si ndio? Engineer hawezi kuibishia serikali. Wazee wa Yanga wanajua wazi kwamba engineer hawezi kuibishia serikali. Na wale wazee lengo lao mgogoro ndani ya Yanga. Tutaletaje mgogoro?
Tunakazia engineer, washaona tobo la mgogoro kwamba ukipeleka timu mlango upo wazi. Msimu ujao kuna mgogoro mkubwa ndani ya Young Africans. Tunza hizi clip Sostenes.
Tuzitunze.
Hizi clip tunza.
Kwa ubingwa msimu wa wana na msimu uje.
Sosi nilikuja kwenye media hii Sosi, niliongea mimi nikaonekana chizi. Nilisema Sosi, hii kesi ya Yanga no case nothing. Wakienda kasi wanarudishwa, walirudi hajarudishwa. Sosi nilikuja hapa Rick Media. Ulikaa hapo, nilikwambia Sosi, hii kesi ya Yanga ukienda kasi nothing no kesi. Hauwezi kupeleka kesi, hauna proposal yoyote. Nikaonekana chizi kwenye comment. Mimi na PhD nimesoma Mlimani. Naongea by professional, naelewa kufactorize vitu.
Umesoma na jaji wa kasi.
Yaani
Jaji wa kasi anakaa hapo unakaa.
Sosi, mimi napoongea na factorize. Kwa hiyo tunasema speech factorize sisi hapa wataalamu. Nilijua kabisa Yanga hii kesi akipeleka hakuna kesi. Sisi tunaona mbali. Nilitukanwa hapa dakika ya mwisho kiko wapi? Yale yale niliyosema. Tena niliyosema ndio yalotokea, nikasema hata TFF kabla hata bodi ya ligi hajatoa mention yao, nilisema bodi ya ligi anaweza kaja akasema tu kesi ilikuwepo na uvunjifu wa amani. Walisema hakusema. Kuna vitu viko wazi, ndio hiki kitu ninachokuambia. Wazee wa Yanga wamechungulia tobo kwamba mgogoro uko hapa, tutaupataje mgogoro? Wanajua wazi engineer hawezi kuibisha serikali. Na serikali kama hujui haiko tayari dabi isichezwe. Yaani kama hujui serikali haiko tayari dabi eti isichezwe. Lazima dabi itachezwa. Na wazee wa Yanga wanajua kabisa kwamba engineer hawezi kuibishia serikali, hawezi kuibishia bodi ya ligi. Tutamtoaje, tuanzishaje mgogoro? Ukipeleka timu mlango ule pale. Yanga washtuke. Mwambie Godi Yanga ashtuke.
Godi Yanga ashtuke.
Mwambieni mwambie ashtuke mwalimu Yanga. Waambieni kina Kizinga washtuke, waache. Watumie akili zao, watumie ubongo. Kuna muda sio kitu cha kuunga mkono. Wazee siku zote watakagi mema ya timu, wanatakaga migogoro ili waishi. Uone wazee sasa hivi wameshupaa. Tumia akili, knowledge ndogo. Kuna muda tukao upambanie timu yako, klabu, angalia unapoenda wapi.
Wanasema wanataka haki.
Haki ipi unaitaka wewe? For what? Haki inatolewa wapi? Liki. Anani sosi?
Wanako haki ambayo wanaitaka wameikosa
Wapi? Wapi? Sikiliza, labda na kuchanganyulia kitu muelewe, kwa sababu Yanga wana bodi ya ligi wamewadharau Yanga.
kwenye mamlaka.
Ngoja nikwambie sasa. Ngoja nikupe siri. Na hii ikiwezekana ipandishe ndo aione. Mguto alikubali kosa tarehe 8. Yaani kiufupi bodi ya ligi ilikubali nini? Kosa walilofanya. Na mpira wa Tanzania unaongozwa na vitu vitatu, labda mjui nikuelewesheni. Inaongozwa na sheria, kanuni na busara. Kwa nini busara ipo katika mpira wa Tanzania? Unajua sababu gani busara ipo? Kuna vilabu viwili vikubwa na ukikishusha kimoja mpira unadorora. Kwa nini busara inatumika? Kuna muda Yanga inaweza ikafanya kosa, ukaihukumu ikashuka. Kwa hiyo lazima itumike nini? Busara. Kuna muda Simba inafanya makosa, ukihukumu inafanya nini? Inashuka. Kwa hiyo inatumika nini? Busara. Kwa hili kosa lililofanyika tarehe 8 kina Mguto alilikubali kosa. Serikali iliamua kuwaita kwa kukutanisha, watumie busara, waelewane, yaishe. Waliitwa taifa, wameitwa kuitwa.
Sasa busara hiyo Yanga anasema iende sambamba na watu kuondoka.
Hey, listen to me. Listen to me. Serikali iliwaita bodi ya ligi, iliwaita Yanga, iliwaita Simba, iliwaita TFF. Kaeni hapa, sisi kama serikali tunasimamia. Kubalianeni mfanye busara ili mpira uendelee, dabi ichezwe. Mwenye makosa akina Uzuri kina Mguto alikubali makosa hadharani. Nisikilize sosi. Yanga wakaidharau serikali. Yanga walizarau bodi ya ligi. Yanga walizarau Simba Sports Club. Wakaona hataki busara, wanataka haki ifanyike, wakaenda kasi. Uongo kweli? Jibu, walienda kasi hajaenda?
Yanga kasi ameenda.
Kutafuta haki, wakaona hapa si hataki busara, tunataka haki kupitia nini? Kanuni. Sawa, wewe umenidharau, hutaki busara, umeamua kwenda kutafuta haki. Ulipoenda kutafuta haki umedunda, afu umeambiwa uje kwetu sisi tena ambao ulitudharau, tutakusikiliza. Ndio sababu ya kupangwa tarehe, kama hujui. Hiyo kodi nakupa mdogo wangu. Ndio sababu kubwa bodi ya ligi kupanga tarehe bila kuwashirikisha Yanga, kwa sababu walidharau bodi ya ligi, wamedharau na serikali, walikataa busara. Yaani wewe umenikataa mimi, unisikilizi. Hutaki tukae tuongee chini, ukaamua ukafuate haki mahakamani. Mahakama umekosa haki, unaambia wao waliokataa watakuwa rudi tena chini kule kule. Tutakusikiliza sisi. Bodi ya ligi amepanga tarehe. Nisikilize sosi. Kama wajui tarehe haifutwi. Kama wajui dabi ipo tarehe 15, wasitishe waandishi, wafanye kama Simba. Simba walivyosema tarehe 8 hatuchezi.
Hakumtisha mtu wote, hakuitisha Rick Media, hakuitisha chochote. Wao wakasema tu hatuchezi. Walikuwa tayari kwa lolote Simba. Na wao Yanga wasitishe watu. Kama wanataka kucheza wasicheze basi. Wakae tu kama Simba. Si hatuchezi. Wasiombe ridhaa, wasiende mara huku, mara si kombe lichukuliwi, mara si serikali imefanya nini, mara si itakuwa kama Gwajima. Nyinyi mkae tu kama Simba. Simba alisema tu neno moja, hatuchezi. Walikuwa tayari kwa lolote. Na wao kama kweli wanaume waseme tu hatuchezi. Wakae tu wasiongee kitu. Alafu waone watu wasipocheza. Narudia sosi. Yanga wajitafakari, waache ushabiki, wanaita uvunjifu wa amani wa mpira. Alafu kama wajui, kama wanategemea kujitoa, watakutana na madeni mazito. Yanga watakutana na madeni mazito. Ule unamuona GSM pale logo aloweka kwa ajili ya brand ya Yanga kucheza ligi kuu. Huyo si SportPesa aloka mbele kwa ajili ya brand ya Yanga ligi kuu. Hawa wadhamini wote walioka sio Azam TV kwa ajili ya brand. Akisema agome kucheza ligi msimu ujao, Yanga anahitajika ilipe Azam, hamlipe GSM, alipe kila mtu, alipe matilioni ya hela. Mzee mpira ana hela kulipa?
Bwana Mandala, mimi nikushukuru.
Wana hela? Godi Yanga ana hela atatoa wapi? Kizinga atatoa wapi hela kuwalipa wale? Think before you do, fikiri kabla hujatenda.